Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapper Drake amefikisha streams bilioni 1 on Spotify kupitia album yake ya Certified Lover Boy iliyotoka mwezi Septemba tarehe 3 mwaka 2021, ikiwa na tracks zaidi ya 20, huku kwa sasa ikishika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Ilikuwa ni album yake ya sita kufikisha streams bilioni 1 upande wa Spotify pekee.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Miaka 10 iliyopita kutokea kwenye album ya Pink Friday ya Nicki Minaj, humo ndani ilipatikana single to Super Bass, na hii ilikuwa ni smash hit worldwide iliyoweka rekodi zake kama rapper kike on Billboard na hata certification toka RIAA, ambapo ilikuwa certified mara 8 platinums. Sasa kupitia Insta story, rapper huyo amethibitisha wimbo huo umekuwa certified diamond baada ya kufikisha units za mauzo milioni 10, na hii inakuwa ni rekodi nyingine kwa Nicki Minaj kupitia hii single.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Miaka 26 iliyopita siku kama ya leo Oktoba 3, Mariah Carey aliachia albamu yake ya 5 kwenye career yake ya kimuziki itwayo Daydream, ambayo ilifanya makubwa sana kwenye masikio ya mashabiki wa muziki wake, ambapo albamu hii ilishika nafasi ya kwanza on Billboard 200 kwa wiki 6 na pia ilikuwa certified diamond na RIAA kwa kufikisha units za mauzo milioni 10. N album hii ilikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kwenye vipengele 6 na kuchukua vipengele vitatu. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1995.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Kundi la B2K way back lilikuwa tishio sana kwa hits ambazo walikuwa wakizitoa kama Girlfriend, Bada Boom, Take It to the Floor, Bam Bam, I Love You na zingine. Sasa now time wamerudi tena. Kundi hili linaundwa na Omarion, Lil Fizzy, J Boogie pamoja na Raz B. Wamerudisha Millennium Tour ambapo Ijumaa wiki hii walikuwa wakiperform huko Los Angeles, and wakati wakifanya performance, Lil Fizzy akaamua kumwomba msamaha wa wazi Omarion kwa kutembea na aliyekuwa mpenzi wa msanii huyo ambaye amezaa naye watoto wawili aitwaye April Jones. Lil Fizzy alishika kipaza na kusema hivi: natumaini haitokuwa sawa nisipochukua nafasi hii kukuomba msamaha wa wazi kaka, ambacho nikufanyia sio poa kabisa na sipendezwi nacho, so nasimama hapa kwa unyenyekevu kukuomba msamaha kwa nilichokufanyia wewe pamoja na familia yako. Kisha Omarion akamsogelea Lil Fizzy na kumpa hug kama ishara ya kumsamehe na kisha akaendelea na performance. Ukumbuke kipindi ambacho Fizzy anaanza kudate na baby mama Omarion alipobainika alitemwa na kundi la B2K, na hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa kundi hilo kuanza kuyumba, but now wamerudi wote energetic.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ijumaa wiki hii Meek Mill aliachia albamu yake mpya itwayo Expensive Pain baada ya kutokufanya hivi kwa miaka mitatu alipoleta Championship album mwaka 2018. And now amekuja na hii Expensive Pain, na hii ndio albamu yake ambayo inakimbiza kwa sasa kwa kusikilizwa zaidi kupitia Apple Music na kushika nafasi ya kwanza katika mtandao huo, akiwakimbiza Drake kupitia albamu yake ya CLB na Young Boy Never Broke Again kupitia albamu yake ya Sincere. Hii ndio story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.